Sasa ni hivi, maeneo ya Chanika panaitwa mtaa wa Gogo, limetokea tukio hili. Huyu mama haijajulikana amepatwa na nini, lakini leo baada ya kupata ripoti ya kamanda wa polisi ndio imejulikana kwamba kumbe huyu mama ana shida ya akili, alikuwa na tatizo la afya ya akili. Baada ya kwenda hospitali kupimwa, ameonekana yuko hivyo na amepimwa baada ya tukio hili kulifanya. Mama huyu bwana, inavyosemekana majirani, kwa mujibu wa majirani, walimwona asubuhi ameanza kufyeka migomba, amefyeka migomba hapo nje kwake na nini na nini, lakini watu walivyoona so akajua mwenyewe migomba yake akaipanda mwenyewe, midizi yake anaifyeka, watu wakaachana nayo wakaendelea na shughuli zao. Lakini ndio baadaye, baada ya muda, wanamsikia mtoto analia, binti yake huyo mwenye umri wa miaka kama 11 analia, anasema mama anawaua watoto. Kwa katika majirani kukimbilia pale, wakakuta yule mama amejifungia ndani. Na alipokuwa amejifungia ndani, kumbe wale watoto tayari alikuwa ameshawapiga sana na stuli, watoto washakuwa na hali mbaya, na alichokuwa amekifanya akawasha moto, yani ili aungue yeye na wale watoto. Nafikiri ndo akili yake ilivyokuwa imemtuma. Sasa itakuwa si ni moshi ulimzidi yeye, akafungua mlango akatoka. Ndio ambapo wananchi wakafanya nini, wakamkamata na wakawahi kuchukua wale watoto kuwakimbiza hospitali, lakini kwa bahati mbaya watoto wote wakawa tayari wameshafanya nini, wamepoteza maisha. Watoto ni mapacha, ni watoto wake yeye ni wawili mapacha. Umeona? Kwa hiyo kilichomsababishia hasa, kwa mujibu wa wale majirani ambao walikuwa karibu, hawajakifahamu kiukweli, lakini wanasema tu kulikuwa tu kuna ugomvi. Yaani unajua mtu anaelezea, lakini anaelezea ile labda labda, kwa sababu hakuna mtu mwenye uhakika moja kwa moja kwamba ilikuwaje au kitu gani kimetokea kikamsababishia mpaka akafanya hivyo. Lakini sasa hivi ndio tunahesabu kwamba kwa vile alikuwa na changamoto ya akili, hata kama alikuwa amefanywa nini, alikuwa hana sababu ya kupiga watoto mpaka kuwapotezea maisha. Sasa wasikilize majirani wa eneo hilo ambao ndo walikuwepo hapo na walikuwa wameshuhudia, kwa sababu baada ya tukio kutokea watu wengi sana walijaa eneo hilo la Chanika. Watu wengi walienda pale kukimbilia kwenda kuona kitu ambacho mama alikuwa amekifanya. Sasa wasikilize majirani ambao ndo mashuhuda walikuwepo hapo wanavyoelezea hilo tukio.
Yaani mimi nilikuwa napita natoka kwenye biashara zangu, ndo nakuta mtoto wa kike mkubwa wake alikuwa anapiga kelele, anaita msaada, mama anapiga watoto ndani. Ndo baada ya hapo akawasha moto mle mle ndani, baada ya watu wakawa wamekuja. Baada ya watu kufika pale, ndo kugonga moto ule ulivyowaka, nafikiri ulimzidi nguvu yeye, akawa amefungua mlango. Baada ya kufungua mlango, yeye kawaacha watoto, ikabidi ajiokoe yeye kama yeye, si ndio? Sasa baada ya kutoka, ndo mtoto wa kike yule akaingia akamchomoa mdogo wake, ndo na watu wengine baadhi kuja kuwachukua wale watoto, lakini wakiwa hali mbaya. Mimi baada ya kuuliza uliza baadhi ya watu wengine wanasema ni kati yake na yeye na mume wake, maanake wana ugomvi. Sasa ule ugomvi unapelekea hasira, unapelekea kuwapiga watoto. Maanake alifungia wale watoto wawili mapacha ndani, yeye na watoto. Alafu huyu mkubwa alikuwepo nje. Mtoto anavodai kwamba alikuwa anatumia stuli. Kistuli cha ndani ndo alikuwa anatumia kuwapigia. Maana kwa vile alivyokuwa anapigia ndani huwezi kujua alikuwa anatumia nini. Japo binti mtoto wake anasema alikuwa anatumia stuli. Yaani mimi ushauri kwa wamama wenzangu, maana mimi mwenyewe ni mama na watoto wawili. Ushauri ni kwamba yani hata uwe na hasira ya aje, yani mtu asikukwaze. Mimi nimekukwaza afu hasira unapelekea kwa mtu mwingine, hiyo kitu haifai. Halafu tujitahidi sana kuwa karibu na Mungu, ili tukiwa na hofu ya Mungu. Yani mtu kishakuwa na hofu ya Mungu hawezi kufanya kitendo kama kile. Kwanza hofu ya Mungu inaweza ikakufanya hata kupoza ile hasira yani. Yaani ukishajiona una hasira unajikuta ni mtu wa hasira kulipiza kisasi hata kwa mtu mwingine. Jitahidi kunywa maji, yani jitahidi kumomba sana Mungu.
Natoka nje nastukia watoto tunakimbizwa wanapelekwa nini. Ja kuuliza naambiwa mama amepiga watoto wake. Kuja maeneo ya tukio ilikuwa tunakuta mama amewasha moto kwenye nyumba yake na nje na godoro, majirani ndio wanasaidia kuzima moto. Kabidi tuchukue yani msaada watoto tuwakimbize hospitalini. Umeona, lakini chanzo cha mpaka anawapiga watoto hatujakifahamu ni nini. Umeelewa? Kwa hiyo na yule mama amekuja, kabidi achukuliwe apelekwe kituoni. Yaani majirani waliokuwa wameshuhudia na yule mtoto wake wa kike amesema alikuwa anatumia kisturi. Umeona, sasa hatujajua ni kweli ama sivyo, maana alikuwa anawapigia ndani. Nje tu wametoka wako, yani watoto majirani wanakuja kufungua mlango, yule mama alipofungua mlango kutoa watoto wako mahututi. Hatujajua ni kitu gani, lakini mtoto wa kike amesema ametumia kisturi.
Lakini pia vile vile mjumbe wa eneo hilo Na yeye pia alielezea kwa upande wake taarifa zilivyomfikia.
Kwa jina naitwa Mwajuma Simba, ni mjumbe wa eneo hili shina namba 6. Asubuhi kulivyokucha siku hii ya leo sikuwepo, ila napata taarifa kwamba hapa huyu mama wawili ameua watoto wake. Watoto wanakuja wanakimbia mpaka mitaani, lakini sasa mimi sijakuwepo, sijaona. Lakini baada ya kuja hapa nakuta tayari yule mama akishapelekwa polisi, watoto wamepelekwa hospitalini. Lakini sasa hatujabahatika kumuona, hatujabahatika kuona watoto tukiwa kama wajumbe. Kifupi, aliobahatika kumuona mtoto ni yule mjumbe mwenzangu, yeye ndo alibahatika kumuona mtoto pamoja na mama mtu alofanya tukio. Mimi nimefika hapa nimepata mwananchi mmoja akanielezea, nikampata mwananchi mwingine akanielezea mwanzo mwisho, nikatoka zangu kodi zangu nyumbani. Wanasema ni majira saa 4 asubuhi. Yule mama akaanza kufyeka migomba ya eneo wanaloishi. Akafyeka migomba, wale wanashangaa majirani, huyu mbona anafyeka migomba? Akafyeka migomba. Baadaye tena huyo mtoto akatoka akawa anakuja hapa kwa majirani kwamba jamani, mama anaua watoto ndani, mama anaua watoto ndani. Wale wakatoka kweli kuja akamkuta yule mama kweli vitoto vile vinavuja damu, vingine ndio kimekosa nguvu. Akapatikana mpita njia tu ndo akambeba watoto akaenda hospitali ya wale watoto nahisi kwa haraka kama wana miaka 3, wawili, mmoja wa kike mmoja wa kiume.
Sasa binti ambaye ndo alikuwa amekimbia akiwa anaita watu kutoa taarifa kwamba mama anaua watoto, wakati anahojiwa pale ili aweze kuzungumzia hilo tukio, kwa kweli binti yule hakuwa tayari. Unajua, kwa sababu tukio amelishuhudia, ameona mamake ule nyama alikuwa anaufanya, yani ni kitu ambacho mtoto kimemuumiza. Kwa hiyo alikuwa analia, kila akiulizwa alikuwa analia, yani hakuwa tayari kuelezea kwamba nini ambacho kilipelekea mpaka mama yake kufanya hicho ambacho alikifanya. Nakumbuka kuna ripoti ilitolewa na madaktari baada ya kufanya research zao, wakagundua kwamba Tanzania sasa hivi kuna wagonjwa wengi sana ambao wana matatizo ya akili. Yaani watu wana tatizo la afya ya akili ni wengi, lakini ndio hivyo tunaishi nao, tunakaa nao kwa sababu tu tunaamini tu mtu vile anaamka asubuhi, anapiga mswaki, anaoga, anavaa, anaenda kwenye shughuli zake, tunaamini kwamba huyo mtu ni mzima. Lakini majumbani mwetu humu tunaishi na watu ambao kiukweli wanakuwa na afya ya akili. Unajua mtu ukiwa unakaa naye ukishamwona humuelewi kwenye matendo mawili matatu, manne matano, ukimwona humuelewi mtu kama huyo, kama unaweza kukaa mkajadiliana na ndugu zako, mkamfanyia mpango ndugu yenu, mkampeleka hospitali kwa ajili ya kwenda kupata matibabu, si vibaya, kwa sababu sasa hivi naona hali inazidi kuwa mbaya, na mara nyingi watu wanaofanya matendo kama hayo wakipelekwa hospitali, kama huyo mama amejulikana kwamba ana tatizo la afya ya akili, kwa hiyo ni mtihani. Watu hao wenye matatizo ya afya ya akili wanakuja kufanya matukio mabaya sana kwenye jamii zetu, kama hayo ya huyo mama kuwapiga watoto wake na stuli mpaka kupelekea kupoteza maisha watoto wadogo mapacha. Kiukweli ni mtihani. Sasa tukio hili amelithibitisha kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Ilala, ambaye anaelezea hiyo taarifa kuwa nayo, na yeye ndio baadaye akatupa taarifa kwamba huyo mama amepelekwa hospitali baada ya kufanyiwa uchunguzi, ameonekana kwamba ana tatizo la akili. Msikilize kamanda hapo.
Tukio hilo lipo la mauaji ambayo lilitokea tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2021 majira ya saa 6 mchana huko maeneo ya mtaa wa Kimwani, kata ya Zingiziwa Chanika. Mapacha wenye umri walikuwa na umri wa miaka 2. Aliwapiga kwa kutumia stuli na kataka kuwachoma moto wakiwa chumbani, na baadaye watoto hao kubainika kuwa wamefariki dunia baada ya kufikishwa hospitali ya Chanika nguvu kazi. Walipokuwa wanatibiwa, walienda kupatiwa matibabu. Taarifa kutoka kwa mtoto wa kwanza wa mama huyo aitwaye Najima Doto Leonard, miaka 11, mwanafunzi wa darasa la 5 shule ya msingi Kimwani, inaonyesha kuwa baada ya kuona wadogo zake wanashambuliwa na mama yake, ndipo alianza kupiga kelele na majirani walisogea na kuanza kutoa msaada.
na baadaye kuwapeleka hospitali ya Nguvu Kazi. Taarifa za awali kutoka eneo la tukio na mahojiano yaliyofanywa dhidi ya mtuhumiwa inaonyesha mtuhumiwa huyo ana tatizo la afya ya akili, kwani amekuwa akifanya matukio kadhaa ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo inaonekana huyo alikuwa na tatizo la akili, ameshikiliwa. Mimi naitwa ACP Moses Nehemia Funde, ACP, kaimu kamanda mkoa wa kipolisi Ilala.
Kikubwa tu tuwaombee watoto, Mwenyezi Mungu aweze kuwapumzisha mahala pema peponi, amin. Lakini pia mama bado anashikiliwa na polisi, hatujajua sasa ni kwa muda gani, kutokana na changamoto waliokuwa nayo. Polisi wenyewe wanajua sheria huwa inafanyaje kwa watu kama hao. Lakini pia vile vile tuendelee kumwombea huyu mtoto wa miaka 11, binti ambaye ameshuhudia mama yake akitenda huo ukatili kwa wadogo zake, kwa sababu yuko kwenye wakati mgumu sana. Na hivi tunavyozungumza tayari watoto walishazikwa jana huko huko Chanika, ndo maziko yao yalifanyika. Na kiukweli binti huyu ana wakati mgumu, huyu wa miaka 11, huyu mtoto ana wakati mgumu sana, kwa sababu amekuwa analia kwa muda mrefu kutokana na kitendo ambacho amekiona, ni kitu ambacho hajakitegemea, na ni wadogo zake mwenyewe ambao alikuwa amewazoea, na yule aliyofanya hicho kitendo ni mama yake mzazi. Kwa hiyo utaona hapo ni namna gani binti ambavyo ameshuhudia ukatili uliofanywa na mtu ambaye amemwamini mama yake, mtu wake wa karibu, pengine kipenzi chake, amefanya tukio kubwa kama hilo mbele ya macho yake. Na yeye pia vile vile tumweke kwenye maombi yetu ili tumsaidie aweze kuwa sawa. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.